Lakini pia nichukue fursa hii kukishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa kunilea kiuongozi, kiitikadi na mpaka sasa mamlaka za juu kuona kwa nafasi yangu sasa nimefikia nafasi ambayo naweza kuhudumu kwa nafasi ya serikali kwa hii ambayo nimeteuliwa. Ndugu zangu, miaka kadhaa iliyopita na mimi nilikuwa kama nyinyi katika maeneo mbalimbali kuhudhuria madarasa ya itikadi, lakini lengo kubwa ilikuwa ni kuifahamu kindakindaki siasa ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia kufahamu tulipo, kwa maana nchi yetu tulipotoka na wapi tunaenda. Lakini mambo hayo niliyafahamu kupitia fursa mbalimbali ambazo nilikuwa nazipata, na fursa hizo ilikuwa ni madarasa ya itikadi na uongozi ambayo yalikuwa yakiandaliwa katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu kwa lengo tu hilo hilo la kuhakikisha vijana wa Chama cha Mapinduzi wanaifahamu kwa kina kabisa siasa na itikadi ya chama chao. Ndugu zangu, tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1977 ndio chama chetu kiliundwa. Lakini pia tunafahamu ni muunganiko wa chama cha Afro Shirazi na TANU. Na baada ya hapo ama kabla hapo kuna historia kubwa mpaka vyama hivi kuja kuunganika. Na historia hiyo ndio utapata msingi kabisa wa chama chetu, na tutaona umuhimu wa kijana wa Chama cha Mapinduzi kuifahamu itikadi, lakini na yeye wakati wote anapokuwa kusimama na kukitetea Chama cha Mapinduzi. Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ndiyo askari ama ndiyo walinzi wa chama hiki kisera, kiitikadi, kisiasa. Na jukumu hilo ni jukumu la kihistoria kwa sababu msingi wa kuanzishwa kwa vyama hivi, kwa maana msingi wa kuanzishwa kwa Chama cha Mapinduzi baada ya muunganiko wa Afro Shirazi Party na TANU, kipindi hiko vijana wa Chama cha Mapinduzi kipindi hiko walifanya kazi kubwa kuhakikisha muunganiko huu unatokea. Kwa hiyo na sisi vijana lazima tuifahamu historia hiyo ya kuanzishwa kwa Chama cha Mapinduzi ili tuendelee kubeba ule uhusika kutoka moyoni kabisa, kuona tuna jukumu la lazima na kuhakikisha tunakitetea Chama cha Mapinduzi. Sisi tumefika hapa ni Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amefika hapa ni Chama cha Mapinduzi. Na wako viongozi wengine wengi wamefika hapa ni Chama cha Mapinduzi. Na watu hawajafika hapa kwa bahati mbaya. Liko dhumuni, liko jukumu, yako malengo ya sisi kuwepo hapa, na pia yapo malengo ya nyinyi kuwepo hapa kufundishwa hivi ili nchi yetu iweze kwenda mbele.